Tangu Juni mwaka wa 2022, mafuriko nchini Pakistan yameua takriban watu 1136. Mafuriko hayo yalisababishwa na mvua kubwa kuliko kawaida za masika na barafu kuyeyuka kufuatia wimbi kubwa la joto, ambayo yote yanahusishwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Ni mafuriko mabaya zaidi duniani tangu mafuriko ya mwaka wa 2017 kusini mwa Asia. Tarehe 25 Agosti, Pakistan ilitangaza hali ya hatari nchini mwao kwa sababu ya mafuriko. Kufikia tarehe 29 Agosti, waziri wa mabadiliko ya tabia nchi Sherry Rehman alisema karibu theluthi moja ya nchi ilikuwa chini ya maji na kuathiri watu takriban milioni 33. Kwa ujumla, watu 1136 wamethibitishwa kufariki na wengine 1634 wamejeruhiwa, huku zaidi ya watu 300,000 bado wanaishi katika kambi kwa sababu ya mafuriko.
Pakistan is awash in suffering. The Pakistani people are facing a monsoon on steroids, the relentless impact of epochal levels of rain and flooding. The climate catastrophe has killed more than 1,000 people, with many more injured. Millions are homeless, schools and health facilities have been destroyed, livelihoods are shattered, critical infrastructure wiped out, and people's hopes and dreams have washed away.
Tunawaombea wote ambao wameathirika na mafuriko nchini Pakistan. Mwenyezi Mungu azirehemu roho zao waliofariki na azipe subra na nguvu familia zao ili waweze kuvuka katika jaribu hili gumu. Tuzidi kuwaombea ndugu zetu wa Pakistan.